Kwa hiyo wametumia weledi, wana maarifa makubwa, tuwakubalie hichi kitu ambacho kwa mujibu wa kanuni, na kanuni imeundwa na bodi ya ligi kwa kupitia vilabu hivi na Yanga mmoja wapo. Ujue ligi kabla haijaanza hata 25 26, maana yake vilabu vyote wanaitwa katika vikao kwa ajili ya kutengeneza kanuni za ligi msimu ujao kwa taratibu za FIFA na CAF. Tunavyozitengeneza inatakiwa tuweze kuzifuata. Kesho kutwa wasipoleta timu lazima tuwanyang'anye pointi kwa mujibu wa sheria na kanuni.
Lakini mzee Jerome, miongoni mwa vitu ambavyo Young Africans wanataka vifanyike ili mradi waweze kucheza tu mechi yenyewe hiyo ya dabi ambayo tarehe imepangwa, wao wanataka yale yaliyosemwa yaliyosababisha kuvunjika kwa mechi ile, ambapo bodi ya ligi walisema kuna uvunjifu wa amani, usalama pamoja na vile walivyovitaja pale viashiria vya rushwa.
Hawezi Kuna
Waviweke wazi ilikuwaje na kina nani hao ili waweze kucheza mechi hiyo.
ujue nikupe mfano ndugu mwandishi. Unavyokuwa waziri leo, ukiapishwa leo na kesho ukatenguliwa, kuna sheria za kimaadili za kuwa waziri ambapo huwezi kutoa siri ya baraza la mawaziri ukiwa unapaswa kutoa siri ya baraza la mawaziri nje ya miaka 20 ukiwa nje ya waziri. Leo uongozi wa bodi ya ligi na TFF hawawezi wakaweka wazi baadhi ya viongozi wa siri katika nchi hii kwa ajili ya kuokoa maisha ya kila mtu na maisha ya taifa letu. Kwamba hicho ndicho kitaka Yanga na Alikamwe kwamba wamtangaze huyo aliyozuia geti isifunguliwe. Kitaaluma, kitaratibu za kiuongozi hauwezi ukatangaza. Ndio maana hapo umemzuia mzee asiweze kutaja. Lakini kwamba watu sio kama wamjui, watu wanamjua na wanamfahamu. Taratibu za kimpira duniani na pia za kisheria za kinchi, tunafuata taratibu na miongozo ya kinchi.
Alikamwe yeye alijui hilo,
Analifahamu hilo ni utoto ndio unaomsumbua. Alikamwe ni utoto ambao unamsumbua, kwamba Alikamwe kinachomsubiri sasa hivi ni bani. Hamna kitu kingine. Maana yake kwanza ni muongo.
yani kufungiwa,
Kufungiwa maisha kabisa. Jamali Maliza amefungiwa maisha. Richard Michael Wambura amefungiwa maisha. Wako wapi? Yeye ni nani asifunguliwe? Manara hajafungiwa? Sio kafungiwa na faini juu. Na Alikamwe juzi amesema kutokupigwa bani tu, lakini akapigwa faini milioni 5. Kwa hiyo ninachotaka nikuhakikishie, tarehe 15 wasipoleta timu, tarehe 15 TFF kupitia Wallace Karia bani na wahusu, watake wasitake.
na yupo chini ya uangalizi kwa miaka 2.
Tupo katika kipindi kigumu sana kipindi hiki. Tupo katika mambo mengi, tuna uchaguzi mkuu, kuna siasa ndani yake, kuna mambo mengi, na bunge linavunjwa tarehe 27 mwezi wa 6 huu. Leo kuna bajeti kuu ya taifa inasoma bungeni Dodoma. Alafu mkuu wa nchi ambaye ni Rais Samia anaangalia taifa lake kuhusu bajeti kuu, lakini leo tuangalie Yanga. Yanga tarehe 15 mimi nawasihi wapeleke timu. Bodi ya ligi kwa mujibu wa sheria na kanuni wana mamlaka ya kutangaza viingilio, wana mamlaka ya kuingiza washabiki wao bure. Mamlaka hiyo wanayo. Na maandalizi yatafanywa na bodi ya ligi hata Yanga wasipofanya. Na Juma